Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Ndugu watazamaji wa Mmunga ML TV, tuko katika kijiji cha Sebele siku ya leo. Tuna mjumbe hapa ambaye anawakilisha Bwana TH kwa makazi ambayo anayofanya. Nawaza atajitambulisha yeye peke yake, kisha baadaye kuna maswali mawili matatu tutaongelea. Kwa hiyo tutahitaji tupate mawili matatu kwa ajili ya msaada ambao Bwana TH ameutoa kwa ajili ya barabara. Ndugu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Rajabu Muluta Deni, ni mwakilishi wa mbunge kwenye uchaguzi wa hapa karibuni Chakubuta Mfaume TH. Ya, nadhani kwa majina nimeshajitambulisha.
Asante sana. Tungependa kujua nia ya mbunge huyu ni nini zaidi sana.
Mbunge wetu Chakubuta Mfaume TH ni raia wa Kongo, mzaliwa wa Fizi na ni mzalendo. Nia yake sio kwenda kuwa mbunge kama wabunge wengine waliotangulia. Nia yake ni kwenda kuwa mbunge ili kutetelea na kusaidia jamii kama gisi alivyokutaniwa anasaidia jamii na ajawa na mipango au na mafikiri ya kuwa mbunge. Nadhani nia yake ni kusaidia kuwatetea wananchi wa Fizi, zaidi sana wananchi wale wa maisha ya chini sana wanaonyanyaswa na vitengo mbalimbali ambavyo vipo kwenye nchi yetu, zaidi sana hapa hapa Fizi.
Ndio, nasikia kama ni mtu ambaye anatetelea raia wa hasa wale walio chini sana, yaani maisha ya chini. Ni yeye anafanya kazi hiyo kwa ajili ya kutetelea watu kama na hao. Tuliona jana vitu vingi sana ameleta pale. Hiyo sio kurubuni raia kabisa.
No, unajua kurubuni raia ni wakati unakuja unaenda unapana pesa, ndio unapana manguo, unapana sijui chumvi. Lakini yeye ana tofauti fulani ambao anatumika nao. Yeye anafika kijijini au mjini fulani, anauliza raia nini shida, nini ambayo akiendeki kwenye kijiji. Kama jinsi alivyosema jana, unaona vitu ambavyo alivileta ni vitu ambavyo vitasaidia jamii hapa Sebele. Vitu vyote ambavyo alileta ni vitasaidia jamii yote ya kwa ujumla ya Sebele, havitasaidia watu fulani. Kwa sababu ile barabara wale watu ambao wale wa vijana ambao wanatumika ile barabara kwa hiari, alivasaidia vitu ambavyo vitawasaidia kuendeleza ile kazi. Ile kazi itapita watu wengi, watu wa kutoka Sebele, watu wa kutoka Kikonde, watu wa kutoka Fizi, wa kutoka Kazimia, watu watapita. Na wakati anasaidia jamii ambayo inajitoa kama wale wa vijana, ni kama anasaidia jamii nzima ya Sebele. Ule mtu mmoja ndio ataivaa, haitavaa watu wote.
Sawa sawa, nafikiri tole maji byombo byatu ubakanyamanga.
Lakini akisaidia kwa maendeleo fulani ambao wa vijana wa Sebele wanayofanya ili kwa maendeleo ya Sebele, ni kama vile anasaidia jamii ya Sebele.
Nasikia ni raia wa Fizi. Ameifanya kwa sababu ni atakuwa mbunge au ni nia yake ya kusaidia kama mtoto wa Fizi?
Ndugu mtangazaji, unajua Chakubuta Mfaume kabla ajawa na mpango, kabla ajawa na ndoto ya kuwa mwanasiasa na kutaka kuwa mbunge, ana vitu vingi sana ambavyo amevifanya kwa niaba ya kusaidia jamii. Ni mtu ambaye anajitoa kabla ajawa na mpango wote ama wa kugombea nini. Na ndio maana hata kwenye hotuba yake jana ulisikia alisema, mimi nitasaidia watu wa Sebele hata kama nikipita, hata kama nisipopita nitawasaidia, ili mtu wa Sebele akipita pale akitembelea sehemu ambapo nilifanya kazi, aseme mtu ambaye alitengenezaka hapa ni mtu fulani. Na vingi ameshavifanya, ametengeneza barabara ya Misisi, ametengeneza barabara Lulimba, ameweka maji Misisi, ameshafanya vitu vingi, na vitu vyote alikuwa anavifanya kabla hajawa mbunge, ama hata mpango wa serikali kama watu wataenda kuma uchaguzi ulikuwa hujatokea, lakini alikuwa anaendelea kufanya vitu. Yeah.
Asante sana. Kuna swali nataka niulize. Vitu kama na vile watu wengi wanafika hapa Sebele wanasema mimi nitafanya, nitafanya, lakini hawajafanya lolote.
Sijui kama nao pia si wazalendo au ni nia mbaya tu, na ni vitu gani haswa ambavyo vimevileta kwenye kijiji cha Sebele kwa ajili ya barabara na ni nini na nini haswa?
Mtangazaji, unajua ukiongelea wazalendo, yani Chakubuta Mfaume ni mzalendo, kwa sababu kuna watu wengi ambao wameshachaguliwa kwenda kuwa wabunge miaka hata miula miwili na hakuna kitu ambacho walikifanya. Walichaguliwa wakaenda wakakaa Kinshasa, baada ya miaka 5 anarudi. Lakini Chakubuta Mfaume ni raia kama raia wengine ambaye anahangaika kutafuta pesa kwa jasho, na ile pesa akiipata naye anasaidia jamii ambayo anaishi nayo. Yaani ni mtu ambaye akipata nafasi, raia akimpa nafasi akenda kuwa mbunge, vingi ndo anaweza akatufanyia, vingi ndo anaweza akasaidia jamii ya Fizi. Na wale ambao wanakuja alafu wanasema bila kutenda ni watu tu ambao hawana moyo mwema na watu sio wazalendo. Kwa sababu mzalendo aweze akaja kwao awaambie watu wa kwao, ndugu zake, shangazi zake, dada zake kitu afu asikifanye. Alikuja, kitu cha kwanza alikuja atizame Sebele, watu wa Sebele na shida za Sebele. Na ndo kwa maana alifika wakamwambia, hapa Sebele sisi tuna haja ya barabara ambayo inaunganisha Sebele na kijiji cha karibu hapo Kianda, ili tukipata hii barabara ikikuwa vizuri inaweza ikatusaidia sana. Na ndo kwa maana aliandaa safari ya kutoka Sebele ili kufika Kianda kuangalia hali halisi ya ile barabara na kuangalia vipi ukarabati wa ile barabara unaweza ukafanyika. Na yeye sio mtu wa maneno, yani mtu wa mahadi. Yeye huwa hafanyi mahadi. Kitu ambacho akijikuta hiki naweza anafanya. Kitu ambacho akijikuta hiki siwezi, au huwa yeye anaambia raia mimi hiki kitu sitaweza. Na ndio kwa maana ulisikia aliambia raia kijiji kingine cha karibu hapa Kotongo.
Kotongo.
Napo alifika raia ikamwambia hapa kwetu, kama wavuvi walimwambia hapa kwetu hatuna taa ambayo inaweza kuwa inatuonyesha vizuri, inatuonyesha mahali ambapo tunapasha kuegeshea wakati tunatoka kuvua. Wakina mama ambao wanachuuza pale sokoni walimwambia wanahitaji kupata hata kibanda pale sokoni kwa sababu wakati ya mvua inawasumbua. Aliwaambia kweli mimi nitamisaidia, na angekuwa anajikuta vile vitu hana uwezo wa kuwasaidia, angewaambia siwezi kuwasaidia kwa sababu mimi namjua yeye ni mzalendo na anaga mambo ya kudanganya wala mambo ya kukwepesha kwepesha.
Niulize ana mpango gani na njia ya Kikonde Kazimia?
Njia ya Kikonde na Kazimia ana mpango wa kurekebisha sehemu zile ambazo zinaharibika sana. Alikuwa wazi, alisema aweze akaweza kutengeneza njia ya Kikonde hadi Kazimia, bali wataangalia sehemu zile ambazo zinaharibika sana, zile ambazo zinafanya watu wa Sebe, watu wa Kikonde wanakuwa na matatizo mengi au kufika kwa muda sahihi Kazimia, na watu wa Kazimia kufika kwa muda sahihi Sebele. Zile fasi ambazo zinaharibika sana, zile fasi ambazo kuna vilalo ambavyo vimeshaharibika, atasaidia kufanya ili barabara iwe nzuri kwa maendeleo na kwa kuleta amani nzuri ya usafirishaji wa watu kwenye vijiji vyetu Sebele, Kazimia, Kikonde.
Asante. Ni Mmunga ML TV, mtangazaji wako Shabale Shabani Banekwa. Tuko na ndugu hapa, kama unavyomuona ni mwakilishi wa mbunge wetu anayetaka kuchaguliwa katika tarafa letu la Fizi, na tumebahatika kuongea na yeye ili mawili matatu ikufikie ndugu mtazamaji, na tuliona vitu vingi sana. Unaweza ukakumbuka vimoja ambavyo ameviacha hapa Sebele kwa ajili ya makazi fulani fulani.
Yeah. Nadhani kuna vijana ambao wanajitolea kutengeneza barabara ya Sebele Kazimia, Sebele Kikonde. Aliwasaidia vitu mbalimbali vya kuwasaidia, aliwasaidia mabeshe, aliwasaidia mingwala, aliwasaidia makoleo na akawasaidia vyungu, majaji na vikombe na masani, ili kuwa anawasaidia wakati wako kule kazini, wao wanapata jinsi ya kutumikisha vitu vile ambavyo aliwasaidia, kama vikombe, wao wanatumia vikombe kutumia maji, masahani kulia chakula, vitu kama hivyo. Alipatia watu vijana wa Sebele, yani alitoa vitu ambavyo vinaweza kuwa vinasaidia jamii wakati kuna shida ambayo inahusu jamii, vile vitu vinachukuliwa kule kwa kamati ya vijana wa Sebele wanasaidia.
Asante sana. Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho mimi naweza nikaambia watu wa Fizi, hususa watu wa Sebele, Kotongo, Kikonde, Tuwe macho, tusapoti watu ambao wanaonekana kuwa na hali nzuri na hali ya kusaidia, hali ya kutetea. Tusichague watu ambaye kesho tukishamchagua anaenda kaa Kinshasa anatusaulika, ila tuchague mtu ambaye akipita inakuwa ni manufaa kwetu na maendeleo kwetu, na tunachagua watu ambao watatutetea. Hiyo itakuwa ni kitu moja muhimu sana. Nawaambia kwa uchaguzi wao wote wamchague Chakubuta Mfaume TH, inaweza ikawa vizuri, itawasaidia.
Asante sana.
Asante sana.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.